Mchana huu tunaambiwa kwamba shambulizi la Israeli limeua watu watano katika Ukingo wa Magharibi. Wapalestina watano wameuawa katika mashambulizi ya anga ya Israeli na kwenye msako uliofanyika kaskazini katika eneo linalokaliwa katika Ukingo wa Magharibi. Jeshi la Israeli limesema kwamba limefanya mashambulizi ya anga dhidi ya magari yenye silaha kwenye mji wa Tamo mapema siku ya leo, umbali wa kilomita 5 kutoka Tubas. Gavana katika jimbo hilo amesema kwamba Wapalestina watano wameuawa. Wanasema kulingana na Saadi, wanajeshi wa Israeli wanaishikilia miili ya mashahidi hao watano. Shirika rasmi la habari la Kipalestina limesema kwamba Wafa limeripoti kuwa jeshi limeingia Tubas mapema leo hii Jumatano alfajiri na kuua kwa kumpiga risasi kijana mmoja aliyekuwa amejificha nyumbani kwake. Jeshi la Israeli pia limethibitisha kuwa limeanzisha operesheni ya kupambana na ugaidi kwenye mji huo ambapo limesababisha kifo cha gaidi mmoja na kuwashambulia wengine wakati wa majibizano ya risasi. Kulingana na jeshi hilo, wanajeshi wake wamewakamata washukiwa wanaosakwa na kukamata silaha zaidi. Wanasema huko yakati hayo yanajiri, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kwamba makubaliano ya kusitisha mapigano katika ukanda wa Gaza yataizuia Irani kuishambulia Israeli kulipiza kisasi kwa mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Teherani. Akizungumza na waandishi wa habari, Biden amesema kwamba hali inazidi kuwa ngumu, lakini hawatokata tamaa. Amesema kwamba tutaona kile Irani itakachokifanya na tutaona kitakachotokea iwapo kutakuwa na shughuli au shambulizi lolote, lakini sikati tamaa. Hayo ni maneno na ni matarajio yangu, lakini tutaona kwamba, amefafanua Bwana Biden huyo. Rais wa Marekani amesisitiza umuhimu wa dhamira yake ya kuleta masuluhisho. Biden amesema kwamba tutaona kile Irani itakachokifanya na tutaona kitakachotokea iwapo kutakuwa na shambulizi lolote, lakini sikati tamaa. Hayo ni matarajio yangu, lakini tutaona, amefafanua Bwana Biden. Rais huyo wa Marekani amesisitiza umuhimu wa dhamira yake ya kuleta suluhisho la kusimamisha mapigano huko Gaza. Wakati huo huo, mjumbe maalum wa Marekani Amos anayetarajiwa kuwasili siku ya leo mjini Beirut katika ziara muhimu yenye lengo la kupunguza mvutano kati ya Israeli pamoja na kundi la Hezbollah la Lebanoni. Duru za serikali ya Lebanoni zimeelezea kuwa akiwa Beirut, kiongozi huyo anatarajiwa kukutana na spika wa bunge la nchi hiyo, mshirika wa karibu kabisa wa Hezbollah, pamoja na waziri mkuu Najib Mikati. Mjumbe huyo wa Marekani amekuwa akijaribu kutafuta suluhisho la kidiplomasia kati ya Israeli pamoja na Hamasi kwa miezi kadhaa sasa, ingawa ziara zake za mara kwa mara katika ukanda huo bado hazijaleta utulivu katika mpaka wa kusini mwa Lebanoni. Kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Irani limeapa kulipiza kisasi baada ya Israeli kumuua kamanda wake wa kijeshi Ismaili pamoja na kamanda wa Hezbollah Bekt katika wiki mbili zilizopita. Ama katika upande mwingine, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa hatua zaidi kuchukuliwa ili kuepusha kuzuka kwa mgogoro huo. Akizungumza katika mkutano wa dharura katika baraza hilo, katibu mkuu anayeshughulikia masuala ya kisiasa pamoja na ujenzi wa amani amesema kwamba shambulizi la Israeli katika shule limechochea kufanyika kwa mkutano huo na linaonyesha kwa mara nyingine tena haja kubwa kufikia makubaliano ya kusitisha vita, kuachiliwa kwa mateka na kuongeza misaada ya kiutu huko Gaza. Na mpenzi mtazamaji, mambo mazito bado yanaendelea kule Ukraini pamoja na Urusi, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imeshambulia miundombinu ya nishati ya Ukraini wakati mashambulizi ya Ukraini yakiendelea, na Ujerumani ikimsaidia raia wa Ukraini anayemhusisha na hujuma za bomba la gesi la Nord Stream miaka 2 iliyopita. Wanasema kampuni inayoendesha mitambo ya umeme nchini Ukraini imesema kwamba kupitia mtandao wa Telegram kwamba kinu cha nishati Kwenye mkoa wa kusini mwa nchi hiyo kimeshambuliwa asubuhi ya leo. Ndege zisizo na rubani za Urusi zimetumika kushambulia kinu kingine kama hicho katika mkoa wa Kharkiv ulioko kaskazini mwa Ukraini usiku wa kuamkia leo hii Jumatano na kusababisha kukatwa kwa huduma ya umeme kwa muda, na mujibu wa taarifa iliyotolewa na kampuni katika nchi hiyo. Kwenye upande mwingine, kikosi maalum cha jeshi la Urusi kimesema kwamba kimechukua hatua za ziada kulinda mtambo wa nyuklia katika mkoa ambao umekuwa ukishambuliwa vibaya na jeshi la Ukraini kwa siku kadhaa sasa. Kikosi hicho kimesema kwenye taarifa yake siku ya leo kwamba kinadhamiria kuweka msisitizo maalum kwenye mtambo huo ili kuzuia uwezekano wa droni za Ukraini kulipua mtambo huo na hivyo kusababisha janga kubwa la mionzi ya nyuklia. Usiku mzima wa kuamkia siku ya Jumatano leo hii, jeshi la Ukraini limeendelea na mashambulizi yake ya droni yanayolenga kuhakikisha udhibiti wao kwenye mkoa huo katika kile ikulu ya Marekani ilichokiita ni njia pana kwa utawala wa Rais Putin. Pia wanasema Urusi imesema imezidungua droni 117 za Ukraini ndani ya mkoa huo na nyingine kadhaa katika mikoa ya Belarus pamoja na Horvadi. Jeshi limesema kwamba limeadungua pia makombora ya kushambulia maeneo yanayoshikiliwa na wanajeshi wa Ukraini kwenye mkoa wa Kursk. Gavana katika mkoa huo amesema hali ni mbaya sana. Hali kwenye mkoa wetu inaendelea kuwa ni ngumu na tete sana. Kila siku makombora ya jeshi la Ukraini yanavurumishwa yakiharibu nyumba na kuua na kujeruhi raia. Kwa hivyo tumeamua kutangaza hali ya hatari kwenye mkoa mzima kuanzia leo hii ili kuwalinda watu na kuwasaidia walioathirika, huku tukiomba serikali pamoja na jimbo kutangaza hali ya hatari kwenye jimbo zima, alisema gavana huyo. Kwa mujibu wa kituo cha utangazaji cha RAD, wanasema waranti ya Umoja wa Ulaya iliombwa mwezi Juni wakati anwani ya mkazi ya mtu huyo ilipokuwa nchini Poland, lakini haikufahamika ni kwa sababu gani mamlaka nchini Poland hazikutumia nguvu kumkamata mtuhumiwa huyo ambaye sasa anaaminika ameshatoroka. Mwendesha mashtaka wa Ujerumani anaaminika kuwa raia huyo wa Ukraini kwa jina la Volodymyr ni mmoja wa wazamiaji waliotega mabomu yaliyolipuka katika mabomba ya kusafirishia gesi huko mwaka wa 2022. Waendesha mashtaka hao wameshawatambua raia wengine wawili wa Ukraini, mwanaume pamoja na mwanamke, ambao wanaamini walijifanya wazamiaji kwenye mashambulizi hayo ingawa hawajaomba waranti ya kuwakamata. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mazungumzo ya amani ya Sudani kuanza tena nchini Uswizi. Mazungumzo kuhusu mapigano nchini Sudani yataanza tena katika mji wa Geneva nchini Uswizi. Majadiliano hayo yatazingatia juu ya kufikishwa misaada kwa mamilioni ya watu wanaokabiliwa na njaa. Marekani imezialika pande zote mbili zinazopigana kwenye mazungumzo hayo, ingawa kwa sababu za kiusalama eneo hasa yatakafanyika mazungumzo hayo bado hayajawekwa wazi. Vita vinaendelea nchini Sudani tangu mwezi wa Aprili 2023 kati ya jeshi la Sudani pamoja na wanamgambo wa RSF. Mapigano hayo yamewakosesha makazi zaidi ya watu milioni 10 nchini humo, na wengine wameyakimbia makazi yao na wengine kukimbia nchi na kuvuka mipaka kulingana na Umoja wa Mataifa. Pande zote mbili kwenye mzozo huo zinazuia misafara ya misaada kuwafikia watu wanaohitaji misaada hiyo.